Kimsingi mashirikiano yetu yanahusu nyanja za kubadilishana utaalamu na pia kubadilishana hata wanafunzi kupata utaalamu kutoka China kuleta Tanzania na wa China kuja Tanzania kupeleka kwa China. Ni exchange program kati ya hizi taasisi mbili, lakini pia ni nafasi kupitia mahusiano haya kati ya taasisi zetu hizi mbili kuweza kupata teknolojia za kusaidia kuongeza tija ya uzalishaji katika kilimo kuja Tanzania. Na kupitia mahusiano hayo ambayo ni sehemu mojawapo ya mahusiano makubwa kati ya hizi taasisi mbili, ni kwamba tunategemea sasa ile private sector ya China kuweza pia kushiriki kwa kuonyesha teknolojia zao ambazo ni rahisi na ambazo ni wezeshi kuweza kuinua kilimo katika nchi yetu. Kwa hiyo kupitia mahusiano hayo tunategemea tutaweza kujenga utaalamu kwenye nyanja mbalimbali katika maana ya kilimo katika ukubwa wake, inaweza katika uzalishaji, ikawa ni ufugaji, ikawa katika viwanda vidogo vidogo hadi kufikia vikubwa, kumjengea uwezo mkulima namna ya kulima kwa tija kwa kutumia teknolojia rahisi na wezeshi. Lakini pia tunategemea sasa kupitia mahusiano haya, na bado tunaendelea kuliangalia kwa karibu, kuweza kuanzisha kituo ndani ya Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo ambacho kitakuwa ni kituo wezeshi kuwezesha wataalamu kutoka China kuja hapa wakakitumia kituo hicho kwa ajili ya kuendesha makongamano, kwa ajili ya kuendelea kuonyesha teknolojia, kwa ajili ya kuwezesha kufundisha hata wanafunzi wetu na hata walimu kuwajengea uwezo. Kwa hiyo hicho kituo kitakapokuwa kimejengwa itakuwa ni tija si kwa SUA peke yake, bali itakuwa ni tija kwa taifa zima la Tanzania, lakini sio Tanzania tu, hata kwa nchi zetu majirani, hata kwa nchi zingine ambazo ziko sehemu mbalimbali ambapo wao labda nao wanafanya tafiti au wanafanya shughuli ambazo zina mahusiano na shughuli za kilimo.
First of all, SUA is a very famous agriculture university, and China Agriculture University is one of the top agriculture university in the world. And so we think that our collaboration will benefit both sides on the agriculture science, as well as lots of public analysis and training young talents on this area. And as well as both of us have a global network. So this kind of a collaboration will to facilitate our global kind of idea on South-South cooperation. And actually, I visit Tanzania every year, and we worked with SUA University, a Agriculture University, for a decade. And for each year, actually, we have professors and students to visit Tanzania, as well as on the other side that we invite professors and students to come to China. And sometimes we also have a training program, and whenever it happens, we also invite your professors to join with us.